Katika vita ya kiuchumi ina mambo mengi. Labda niwakumbushe kidogo. Katika juhudi mbalimbali tunazozifanya sisi kama serikali za kujitegemea na kutumia fedha zetu katika kuleta maendeleo na miradi mbalimbali mnayoiona katika maeneo yenu mnayotoka, yamepatikana hayo kwa sababu tumeimarisha swala la ukusanyaji wa mapato. Tulipoingia madarakani, makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 800. Kwa sasa hivi na kwenye miezi miwili iliyopita, makusanyo kwa mwezi yalifikia mpaka trilioni 1.9. Kwa nchi yoyote inayojitegemea inatengeneza maadui. Na ndiyo maana mtaona wakati tunaingia madarakani tuliambiwa Tanzania tuna Zika. Tuna ugonjwa unaoitwa Zika. Aliyetangaza na aliyetumiwa kutangaza nikamfukuza kazi. Na bahati mbaya ni Mgogo. Baada ya kumfukuza kazi siku chache akatauliwa na wale waliokuwa wamemtuma akatangaze tunazika. Akapewa ukurugenzi. Kuanzia tulipomtoa miaka karibu mitano, hapajawahi kuwa na kesi ya Zika hapa Tanzania. Tukakaa jukuu wa Ebola au hawara yake Ebola. Waling'ang'ana we, tukasema sisi we have no Ebola. Na kweli hatukuwa na Ebola. Hatujaona mgonjwa wala nani amekufa kwa Ebola hapa Tanzania. Hilo nalo likapita. Umekuja ugonjwa wa corona. Wakulikuwa wanazungumza na ninyi mlisikia kwamba maiti zitazagaa kwenye barabara hasa katika Afrika. Wao walikuwa watabiri, walishindwa kuelewa kwamba Mungu wetu analipenda taifa hili la Tanzania pamoja na Afrika. Tuliomba siku tatu, corona imekwisha. Nilikuwa napata taarifa za waziri wa afya juzi, anasema Dar es Salaam palikuwa na wagonjwa 4. Lakini uzushi utatolewa wa kila aina. Ninyi hapa ndugu zangu walimu, siwaoni waliovaa manini yale yanaitwa yanavaa kimdomoni, mabarakoa, barakoa au hakuna. Hata leo tunaonana tu hapa kawaida. Ndio maana nilikuwa namshangaa siku nyingine spika akiwa bungeni yuko kiti chake peke yake, lakini amelivaa hilo libarakoa mdomoni. Ndugu zangu wa Tanzania, tumtangulize Mungu. Na nitoe wito kwa viongozi mbalimbali, kwa sababu njia nyingine ambayo inaweza ikatumika ni ya kuletewa vifaa vya corona vyenye corona. Watu watakuja kuambia mvae. Na ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kuelewa. Anapokuletea mtu barakoa hujui hata ameitoa wapi, kataa. Mwambie kavae wewe na mke wako na watoto wako nyumbani. Tutaumizwa. Juzi nilikuwa nasikia kwenye taarifa habari, kuna grupu moja linaitwa Magufuli Forum, wala mimi silijui, lakini sishangai mtu kujiita Magufuli, ni hiari yake, hata angejiita fisi ni yeye mwenyewe.
Lakini walikuwa wanagawa barakoa, wala hazijulikani zimetoka wapi. Na nimeshatoa wito kwa Wizara ya Afya na viongozi wangu mikoani na wilayani, ukimwona mtu anagawa barakoa kwa wananchi, ashikwe akaulize zimekuwa verified wapi. Tutaumia kwa kukosa maarifa. Ukitaka kuvaa barakoa, kashone yako. Mbona ni rahisi tu. Barakoa mbona imekaa kama titi moja la mtu mmoja hivi, limekatwa upande mmoja. Weka huko kambi. Samahani Mheshimiwa Waziri, nimesema hapa. Walimu oye! Nilikuwa nachomekea tu kidogo. Lakini ninachotaka kusema, kila Mtanzania, tuko milioni 60, kila mmoja achukue tahadhari. Tusidanganywe kwa kuletewa mabarakoa ambayo hatujui yametoka wapi. Tutaeneza korona bila sisi kujua. Ugonjwa huu umepungua na nina uhakika utaisha, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu walimu, katoweni elimu hiyo, tutashinda. Na ndiyo maana mmeona ndege zimeanza kuja. Tunaomba watalii waje. Na ndiyo maana mnaona sisi hatukuweka lockdown. Ukiweka lockdown maana yake hakuna kitu kingekuwa kinafanyika. Miradi yote hii ingekuwa imesimama. Hata watu wasingeenda mashambani. Huwezi kwenda kulima mahindi yako, huwezi kwenda kuvuna mpunga wako. Ukishaji lockdown umejiua. Lakini tukaambiwa tujiweke lockdown hata tusiende kanisani na misikitini. Ile ni kufuru. Watu kwenye shida walimkimbilia Mungu, sisi tunajikimbilia ndani. Tulitaka kumpa utawala shetani badala ya kumpa utawala Mungu aliyetuweka duniani. Tunamshukuru Mungu na nawashukuru sana Watanzania, na kwa niaba yenu ndugu zangu walimu, tumeshinda. Tukaendelee kushinda, na mimi na uhakika hivi karibuni baada ya kufungua vyuo tunaangalia mambo yanavyoenda na shule za msingi na chekechea na nini, nazo ziko mbioni, tutazifungua ili walimu mkafanye kazi, kwa sababu ninafahamu walimu wa Tanzania wanapenda kufanya kazi. Walimu oye! Ndugu zangu walimu, mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, leo kama mnavyofahamu ni siku ya mazingira duniani. Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha Watanzania wenzangu tuyalinde mazingira yetu. Tusikate au kuchoma moto ovyo miti na misitu yetu. Tujitahidi pia kupanda miti kwenye maeneo tunakoishi. Na katika hilo natoa wito kwenu walimu, kuwahimiza wanafunzi wenu kupanda miti ikiwemo ya matunda. Tukifanya hivyo tutayalinda mazingira yetu, nayo yatatulinda. Ndugu zangu walimu, mwisho kabisa napenda kuwashukuru walimu wote nchini kwa kazi kubwa sana mnayofanya, lakini pia kwa namna mnavyoiunga mkono serikali kwenye masuala mbalimbali. Ninawashukuru sana sana sana. Endeleeni kufanya hivyo. Sisi viongozi wenzenu hatutawasahau wala hatutawaacha kamwe. Tuko pamoja na ninyi, kwa sababu shida hizi tunazijua. Nikisisahau kidogo, Mwalimu Majaliwa ananikumbusha, naye akisahau kidogo, anakumbushwa na Mwalimu Jenista Mhagama. Akisahau kidogo anakumbushwa na Mwalimu Profesa Ndalichako. Akigeuka nyuma anakumbushwa na Mwalimu Mkuchika. Wakisahau hao hao wote, hata mke Mama Majaliwa anamkumbusha Majaliwa mahali pema pa kukumbushwa. Mimi nikizubaazubaa nakumbushwa kidogo na Mwalimu Janet. Lakini kila mahali, mkuu wa mkoa wa Singida ni Mwalimu Dr. Nchimbi. Mkuu wa mkoa wa Mbeya ni mwalimu. Hata mpaka viongozi wa CCM, sitaki kuzungumza, watasema napigia Chama cha Mapinduzi chapuo. Lakini kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi naye mwalimu huyu hapa. Kwa hiyo ukigeuka mpaka waziri wa madini mwalimu, sijui atakwenda kuyafundisha madini namna ya kusoma A E I O U. Watamisemi yuko hapa, Waitara mwalimu. Tukizungumza kila mahali, Akwilapo pale katibu mkuu mwalimu, sijui nani nani mwalimu, ukigeuka mbele mwalimu, kwenye nyuma mwalimu, mbele, kila mahali mwalimu. Kwa hiyo ninachotaka kuhakikishia walimu, tuko pamoja na ninyi, hatutawaacha, tutakwenda kwa pamoja. Walimu oye!